Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ibni Abdillah wa alihi wa sahabatihi ila min alqa wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalal ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Nasibun mimma iktasabu وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Mheshimiwa Sheikh Hamid Ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, mjumbe Baraza la Ulama Taifa na Naib Qadhi Mkuu wa Tanzania, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam na Mudir wa Ma'had Tadamun, Sheikh Alhadi Walid Elhadi Umar Kawambwa El Kasaji, Sheikh Abdullah Haruna Nyumba, mjumbe wa Baraza la Mashekhe Mkoa wa Dar es Salaam, Ustadh Muhammad Hamza, mjumbe wa Baraza la Mashekhe Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, lakini asatidha alkiram min Markaz al-Islami al-Masri biajmaikum, na walimu zetu wote kwa ujumla. Nilijaribu kupanchi nafasi hii ili niwape wageni wetu, nikaambiwa watapata nafasi ya kusalimia, lakini lazima useme. Na kwa kuwa alianza mwalimu wetu Sheikh Ali Muhammad Mbwera, na yeye alianza kutumia umuhimu wa kushikamana na Qur'ani katika kila idara, na kwamba Qur'ani katika maisha ya mwanadamu ndiyo mpango mzima, heshima yake, utu wake, mafanikio yake yamebebwa ndani ya Qur'ani. Kuishika Qur'ani ndiyo kufanikiwa na kuitupa Qur'ani ndiyo kufanikiwa. Imelazimika na kuitupa Qur'ani ndiyo kufeli. Afwan, Kiswahili. Imelazimika niongee aya moja kama wa kwanza alizungumza aya moja tu, hakuna hadithi ndani yake. Nami nitazungumza aya moja tu bila ya hadithi ndani yake ili kumuunga mkono. Sura ya 4, Surati Nisa, aya nambari 32 ndiyo nitakayoishi nayo, hakuna hadithi ndani yake. Tosha. 32 An-Nisa, sura ya 4. Al-ibaratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Kiasili na chimbuko la aya ni mambo ya mirathi.
Lakini mimi sitaki kuipeleka kwenye mirathi. Nataka niizungumze aya hii katika maisha yetu ya kawaida. Wakati dunia inavurugwa na daraja waliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad, na wengine wakijaribu kwa namna moja ama nyingine pengine kumporomosha au ipunguzwe kutajwa kwake, hili linalozunguka katika dunia ndilo linalokuta wanadamu wote katika maisha yao kwa jumla. Ukiwa msomaji wa Qur'ani mzuri, kuna watu wanaumia, na pengine hata usome vizuri vipi, watakujaribu kusoma kwako kana kwamba unafanya. Ukiwa msomaji kasida mzuri, kuna watu wanaumia, kwa nini wewe? Na pengine watakujaribu mpaka kuimba kwako, hana anachofanya. Lakini hata ukiwa na nafasi mansib, kuna watu wanatamani ufe kabisa, hata kama wao hawatokuja kukaa katika nafasi hiyo, kuona ukiendelea kuwa katika nafasi hiyo. Tukaichukua aya hii 32 An-Nisa sura ya 4, tuilete kwenu tukaishi nayo kupitia maelezo ya Sheikh Ali Muhammad Mbwera. Tunaitupa Qur'ani na ndiyo maana tumeporomoka. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'd ala ba'd, musitamani, musiumie, acheni husda kwa sababu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatunukia, amewafadhilia baadhi yenu kulikoni wengine. Unaweza ukawa una umri mkubwa, mwingine ana umri mdogo, darasa moja, mwenye umri mkubwa akafeli, mwenye umri mdogo akafaulu. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi kum ba'd. Munaweza mukasoma darasa moja ama kwenye dini kwa shekhe mmoja na mukamaliza mwaka mmoja, wewe ukarudi nyumbani ukaenda kuuza machungwa, Shekhe Walidi akawa shekhe wa mkoa. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Shida hii inawavua nguo Waislamu, wapoteze utu wao, wakose amani kwenye maisha yao, kwa sababu kuna fulani yupo namna fulani. Sababu yake kumbe tulikaa mbali na kitabu cha Qur'ani. Tungeishi na kitabu cha Qur'ani, aya hii tungeiona, tungeridhia mgao wa Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo lawezekana baba mmoja mama mmoja, wewe ukazaliwa na rangi hiyo mweusi mweusi kidogo, na huyu akazaliwa na rangi hii mweupe mweupe kidogo. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kwa nini wewe unajua vitabu vingi vya fiqh na mwingine anajua vitatu tu? Msikiti mzuri akawa ni imamu. Usiumie. Wala tatamannau ma faddala Allahu lakum ala ba'd. Shida tuliyo nayo, Qur'ani tulikifanya kuwa ni kitabu cha kuhitimishia tu. Tunakisubiria mfungo tatu kikung'ute kutoka katika dali, wa nahtim bihi ila hadrati nabi. Hatuishi Qur'an vipi? Qur'ani inataka watu wawe. Haina maana Mungu hanipendi mimi mkubwa kuliko wewe, mimi nikawa mwembamba, wewe mdogo wangu ukawa kibonge. Ni mpango wa Mungu. Samiu mwanangu, Samiu Musa, msomaji wa Qur'an, mi sauti yangu imeboba hii ya kindengereko, wewe una sauti nyembamba, niridhike. Huo ndio mpango wa Mungu.
Mwenyezi Mungu katika hili sasa, mfano wake na sura yake, ambayo hii kiasili ni kule katika mirathi, ihamishe kule, ilete katika maisha ya leo. Lirijali nasibu mimma iktasabu. Kama ingekuwa ni mirathi, wanamume wana fungu lao lililopangwa kisheria kwa sababu ya yale mahusiano yao, kwamba wewe upate kifungu hiki kwa sababu wewe ni baba, na wewe upate fungu hilo kwa sababu wewe ni mtoto, na wewe mjomba huna kitu, baki tu kuangalia mpenzi mtazamaji. Na hivyo hivyo wabilaks, walinisai nasibun mimma iktasabna. Lakini ukileta kipande hiki katika maisha yetu ya kawaida, wanamume watalipwa siku ya Kiyama jitihada zao na mifumo yao ya maisha vile walivyoishi. Usitarajie kwenda Firdausi ukiishi katika maisha ya fitna. Usiote ndoto eti na wewe utakuwa min ashabil yamini, maisha yako ni hasadi. Lirijali nasibun mimma walinisai nasibun mimma iktasabna. Tegemea kuvuna ulichokipanda. Ndio tafsiri nyepesi ya maneno haya. Umepanda nini? Hicho ndicho utakachovuna. Usitegemee kulima pilipili uje uvune mpunga afaa. Tegemee kulima mpunga bora kupata. Undengerekoni upo bora kupata. Ukaketeza bawa ukamatiki huo hata nazi sita. Usitegemee kupanda bora kupata uje uvune kirombero. Lirijali nasibun mimma iktasabu, linnisai nasibun. Usitarajie kuitwa shehe ama kuitwa shehe, kwa sababu ziko mbili hizo, ziko tatu. Kuna shehe, kuna shehe na kuna shekhe. Yoyote itakayokuwa, kwa kutamani tamani tu, hutaki kujishughulisha na kusoma. Ushehe unakuja kwa kusoma, mjomba. Hii habari ya asubuhi unakimbilia kwenye daladala ya debe, alafu kesho kutwa unataka al-muazzamu al-khabibi aqutbu al-aqtabi sayyid as-sadat. Hasha wa kalla. Soma, lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun. Utapata daraja. Ulijipangaje? Wenzio wanasoma, wewe unapiga dufu peke yake, utabaki hapo hapo. Tutafurahi kwa kazi hiyo. Usitake kuleta fujo msikitini kutaka kuwa imamu. Wewe rijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Haya ndiyo maisha. Tegemea kuwa vile ulivyojiweka. Asitarajie mtu katika maisha kwa sababu yake, sababu baba yake shehe, babu yangu Sheikh Hamid Masudi khatibu wa Jongo, shehe mtoto wa Shehe Rajabu, ukategemea kuwa shehe bila ya kusoma, haiwezekani. Tutakuheshimu mtoto wa shehe, lakini we sio shehe. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun. Anasema bwana mkubwa mmoja, fasharru lalamina dhawu khumulin, wengine wakasema dhawu khamulin, idha fakhartahum dhakaru ljududa. Viumbe wabaya sana ni wale ambao kidogo vichwa vyao vina uzezeta uzezeta hivi. Ukiwatambia na kusema vile ulivyo nao, usema wewe una nini wewe, babu yangu. Mimi nakwambia mimi, wewe unataja babu, sema wewe una nini? Vijana wanataka kubaki tu kwa nyota za baba zao, wao hawana wanachofanya. Baba shehe, je, babako shehe, wewe muokota makopo. Lirijali nasibu, yani itoe kwenye mirathi, ilete katika maisha ya kawaida. Ndiyo Qur'ani inavyotaka. Wakati wenzio wanashughulika na kusoma, wewe unakwenda kutega ndege.
Unategemea msikiti huu alalamu baba, alalamu baba. Nilisema mahala pamoja, mzee Mketo alikuwa anacheza bao na mzee mwenziwe. Katikati ya bao akawa anamwambia, unayo habari mzee mwenzetu fulani mambo yamekaa vizuri, kavuna mpunga gunia 100 mwaka. Gunia 100 kitu gani? Mpunga nilivuna mimi mwaka juzi gunia 70. Mwenzako mwaka huu kavuna 100, hajavuna kitu. Umevuna kitu wewe mwaka juzi tena 70 kwa sababu umeitunizia gunia 70. Hii ni shida. Vijana, nakwenda kukaa chini. Vijana, Sheikh Ali ametuhimiza tuishi na Qur'ani. Tusiishi na Qur'ani kama nyimbo. Tuishi na Qur'ani vile ambavyo ilitaka Qur'ani ili tuwe. Kwa sababu alichosema Sheikh Ali, fihi dhikrukum. Ndani ya Qur'ani heshima yenu imefichwa ndani ya Qur'ani. Nendeni mukapekua utukufu wenu ndani ya Qur'ani. Slogan yenu imo ndani ya Qur'ani. Tulipoiacha aya hii 32 An-Nisa, ndiyo hii shida ambayo inatukuta leo. Mtu yuko tayari kwa sababu ya uimamu asitolewe akachinje ng'ombe 7. Sheikh, hii iko wapi? Inaonekana hujui kusoma. Amiri al-Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik alipoingia Maka kwenda kutekeleza hija na vijana wake, walikutana na mtu ambaye ndio aliyekuwa anamgeuza baba yake katika kumnyoa, Ata ibn Abi Rabah. Watoto walishangaa, mtu mwenyewe anaonekana mufalfalu sha'r, na nywele za kindengereko, nywele za kipilipili, mutabadhilu thiyab, aswadu laun, Ata ibn Abi Rabah. Wanawe wawili wakamuuliza, kwani yule nani baba? Anasema yule ndio bingwa mtaalamu tabi'iyun jalil Ata ibn Abi Rabah, faqihu hadhihi al-umma. Kisha aliwaambia wanawe, ya bunayya ta'allamu al-ilm fabililmi yashrufu al-wadi'u wa yanbuhu al-khamil wa ya'lu al-ariqa ila maratibi al-muluki. Wanangu, someni, acheni kutembelea nyota za baba yenu Amiri al-Mu'minin, someni. Fabililmi yashrufu al-wadi'u, kwa kuwa na elimu mpaka cheo kinakuwa vizuri. Kama huna cheo, kama una elimu unataka cheo, ndio utafanya hayo yasiyo, utatisha watu na hivi na hivi, ili mradi uwe hivyo. Fabil ilmi yashrufu alwadi'u wa yanbuhu alkhamil, mpaka zezeta mpumbavu mmoja akisoma ananyanyuka. Wa ya'lu alariqa'u ila maratibil muluki, hata watumwa wakiwa na elimu wanaweza wakapanda mpaka wakafikia katika daraja ya wafalme. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna. Baada ya haya nikae chini, Mungu mwenyewe akaleta solution. Sasa Mungu mwenyewe kaleta solution mwenyewe. Baada ya haya akasema was'alullaha min fadli. Hii ndiyo solution. Kama mwenzio unamuona basi we muomba Mwenyezi Mungu na wewe akupe fadhila zake, akunyanyue kwa namna moja ama nyingine, ni sio kumhusudu mwingine. Mungu aliyempa ndiye ambaye wewe watakiwa kumuomba ili nawe akupe. Inawezekana huyu akawa imamu, Mungu akakuteua ukawa shekhe wa wilaya. Kwa Mungu ni jambo la kawaida. Wasalullaha, sio nyote mkapapanie nafasi moja. Inawezekana wewe Allah akakujalia ukawa katibu wa wizara fulani, alafu huyu naye akamlilia Mungu akapambana katika kufuata njia, naye Mwenyezi Mungu akamnyanyua akawa yeye ni balozi. Inna Allaha la ya'ti bil minani illa bittiba'i sunani. Mungu haleti mambo mazuri isipokuwa kwa kufuata nini? Utaratibu. Mara moja shekhe wetu Suleiman Imrani Kilemile alitoa mfano huu, nami na unukulu kama shekhe. Mlevi mbwa, mlevi mbwa Afua nguo zake, kesho anataka akapige pombe vizuri. Wewe imamu umefua nguo zako ili kesho ukaswalishe, lakini mlevi akaanika kwenye kamba nje juani, wewe shekhe ukaenda kuanika chini ya kitanda. Zinakauka za nani? Za mlevi, za shehe? Za mlevi zitakauka, zako shehe zitavunda. Inna Allaha la yahdi man bittiba'i sun was'alu Allaha min fadli. Tukiwa tunagombania sote tuwe na kijuba kama cha Sheikh Walidi, tutakufa. Yeye cha kwake kile, wewe tengeneza cha kwako. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu wa leo. Kama vijana, hebu kila mmoja ajipange, kisha nini anatafuta katika maisha yake na anataka kuwa nani, lakini je, anafuata njia? Usiangalie ya mwenzio yatakukatisha tamaa, angalia ya kwako yatakupa tamaa. Usiangalie ya mwingine yatakukatisha, nitafika pale. Maana ukimsikia baba yetu mlezi wetu anapofundisha Sheikh Subki, sema ngoja nikatafute kama huyu mzee lini. Unakata tamaa, unaacha na kazi yenyewe ya dini. Wewe usiangalie, wewe pambana vile ambavyo inastahiki kwa upande wako. Kila mmoja achukue nafasi yake. Twendeni kama Waislamu katika maisha yetu, tuwabebe watoto wetu, tuwafundishe maisha watoto wetu kielimu, kikazi na kila kitu. Baba, ukiwa upo upo utatuletea matatizo kwa watoto. Ili tupunguze hili janga hili la ombaomba, maanake hili ni janga la taifa. Watu wanaangalia majanga mengine, hili nalo ni janga. Janga kuwa watu waombaomba. Tuna Qur'ani, tuna akili, tuna nguvu. Kijana na miaka 28 bado ana nguvu, kashakata tamaa. Yeye kazi yake kutengeneza mipango mjini. Tunaharibu dini na tunaichafua dini, na Qur'ani ndani ndiyo kuna utukufu wetu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.